Nashukuru sana. Naomba sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inawezekana hawa uzao leo walishtuka. Nimeombea taifa lakini leo hawakusikia. Naombea ngazi ya Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nasubiri mpaka uje. Nilikuwa nasubiri uje, sasa ndio tunamuinua Mheshimiwa Rais. Maana huyu ni mteule wake, si ndio? Kwa hiyo lazima tuombe akiwa anasikia. Si ndio? Sasa tunamuinua Mheshimiwa Rais. Mikoa yote tumeshaizungukia. Kwa hiyo tutamuinua Rais, makamu wake, waziri mkuu, baraza lake na ile mihimili mingine iliyomzunguka, halafu ndio tuendelee na mafundisho jioni ya leo ya kutimiza kuzindua bustani mpya kabisa hapa Kigoma. Sema: Mungu Baba, jioni leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ukaribisho ambao tumeupokea kutoka kwenye uongozi wa wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, mahali hapa tulipo jioni leo tunaunganisha na shukrani na dua na sala na maombezi ambayo tayari tumeyafanya kwa ajili ya mikoa yote. Sasa tunamuinua Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake na watoto wake na familia yake yote. Tunakushukuru kwa ajili ya sera ambazo umeweka ndani yake za kuongoza taifa ambalo umelipendelea wewe mwenyewe. Jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya makamu wake na familia yake yote. Jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya waziri mkuu na familia yake yote. Tunawainua mawaziri wote jioni leo na mihimili yote, muhimili wa bunge na mahakama na jeshi lote la wananchi na polisi na JKT pamoja na vyombo vyote vya dola. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya kazi uliowapa kuhakikisha ya kwa taifa ambalo umelipenda ukashukia mahali hapo, wao ndio umewapa kuliongoza. Tunawainua, tunaingiza hekima yako zaidi na zaidi, ili yote wanayoyatenda yaendelee kuwa ya utukufu wako wewe mwenyewe, na wao wafurahie ujio wako juu ya nchi. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe uliyatenda haya. Tumeomba kupitia damu yako mwenyewe, kwa damu yako imekuwa. Heri, heri, heri. Kuna sura ambayo nilikuwa naiona kwenye picha wakati wa mazungumzo ya ile shule. Mimi naamini ni yeye, lakini kwa kuwa niliahidi kwanza tusikilize ule wimbo wa bustani mpya alafu nifundishe, na yeye tutampa nafasi baadaye kabisa aweze kutusalimia. Naomba tuketi, niombe ule wimbo uimbwe. Karibu.
Hakuna vidonda ndugu wala majeraha.
Hakuna mawaa, hakuna shida,
Hakuna vidonda ndugu wala majeraha.
kuna furaha, kuna amani ya milele.
Hakuna vidonda ndugu wala majeraha.
Bustani, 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 bustani tunaishi naye. Bustani, bustani, bustani ya Mungu Baba. Bustani, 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 bustani mpya, bustani mpya, bustani mpya, bustani, bustani ya Mungu Baba, Baba ishi naye. Bustani, maisha ya haki, bustani, maisha mapya. Bustanini, bustani, bustani ya Mungu Baba, Baba, bustanini.
Kwa hiyo mheshimiwa, huu ndo wimbo wa mji wa Kigoma huu. Ni bustani hii. Sasa hivi tunaweza tukaongea tusieleweke, lakini maendeleo yatakapobadilika kwa haraka haraka ndio mtaamini kwamba ni kweli kabisa hapa ni bustani ya Mungu Baba. Nashukuru sana. Mwishoni kabisa Kenya watatuimbia wimbo tunapomaliza. Walianza DRC walituimbia wimbo mzuri sana. Kenya watamalizia kutuimbia wimbo mzuri kabisa. Kuna mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ameruka na ndege amekuja kwa ajili ya kuimba wimbo huo tu. Akimaliza anarudi. Kwa hiyo mheshimiwa, uko mahali pazuri mno. Naamini hata wananchi watajua tu watakapoona mambo yanaanza kuwa mazuri. Kwa sababu haiwezekani hawa watoke mbali namna hiyo, walipe nauli waje, walipe hoteli hivi hivi tu, haiwezekani. Haiwezekani. La, utakuwa ni ukichaa fulani kwenda tu mahali, lakini mimi naamini hawa wana akili zao nzuri kabisa timamu. Kuna kitu kizuri wamekiona hapa, ndio kinatuleta kila wakati. Sema Mungu Baba, jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya fundisho hili ambalo ni wewe mwenyewe unaliachilia kwetu Tuko tayari kulipokea. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wageni waalikwa walioko katikati yetu, ni wewe mwenyewe uliyewaleta. Tunakushukuru kwa kuwa tuko tayari kusikiliza yale ambayo unatufundisha wewe mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa sawa. Nimeeleza mambo mengi kidogo kufafanua kwa nini tuko hapa, lakini naomba sasa nizungumze kwamba bustani hii mpya ni maisha ya haki. Ni maisha ya haki. Kama tunavyosoma katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro 3:13. Waraka wa pili wa Petro 3:13 inayosema, kama ilivyo ahadi, tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Wengi tunapenda haki, na wale wanaopenda haki hawakuwahi kuipata, lakini sasa utaipata. Nimezungumza mambo mengi wakati natambulisha mkutano huu kwamba ni kitu tumekuja kufanya. Sasa nataka sasa niseme tumefikaje hapa pa kuanza kila mmoja kuishi maisha ya haki? Maana si kawaida. Hata ukienda hapo Kigoma mjini utasikia wanasema ametangulia mbele ya haki. Sasa leo nasema tutaanza hapa hapa kuishi maisha ya nini? Ya haki. Tumefika fikaje hapo? Ndio naomba nisikilize. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 18:38, ule mstari una mambo mengi pale, lakini kuna jambo moja kubwa utalikuta linaitwa kweli. Hata huyu aliyesimama nyuma yangu anaitwa Kweli, lakini kweli haikuwepo. Pilato pale tunamuona akimuuliza Yesu, kweli ni nini? Na Pilato alikuwa msomi mkubwa, alikuwa governor wa Israel kipindi kile, akiwa ametumwa na mfalme Kaiser kipindi kile cha Roman Empire. Pilato si kwamba alikuwa hajui maana ya kweli, ila aliogopa Yesu kusema amezaliwa kusema nini? Kweli. Akasema huyu haelewi kwamba sasa hivi si majira ya kusema nini? Kweli. Hapo nazungumza miaka 2000 iliyopita. Na Yesu naye akakwepa kumjibu kwa sababu na yeye alitambua majira ya kusema kweli bado, ingawa alikuwa amekuja ili aseme kweli. Ndio maana Yesu akasema nimekuja kusema kweli. Sasa ndugu na ndugu watagombana, baba na mama watagombana kwa sababu ya kweli. Maana kweli alijua hairuhusiwi kusema. Hata maofisini ukiwa mkweli unaambiwa mnoko wewe. Ila leo nina furaha, ukisema kweli sasa hivi hutawambwa msalabani. Na kati ya vitu vilivyosababisha Yesu awangwe msalabani afe ni kwa sababu ya kusema nini? Kweli, hata kama hakusema yote. Na hata alipowaambia jamani, msiniabudu mimi, saa inakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba. Wakasema hapana, hatumtaki Baba, tunakutaka wewe mwana. Akasema jamani, Baba ni mkuu kuliko mimi. Akasema shut up, tunakutaka wewe. Ikabidi nyamanze, maana majira ya kusema kweli ilikuwa bado. Niliwaambia siku moja, Uturuki ambayo inaitwa Turkey nadhani kwa kilugha, kuna kipindi wote walikuwa Wakristo, wote asilimia zaidi ya 100. Baadaye wakagundua wamepelekewa mwana, wakasema sisi tunamtaka baba. Wakasema ukitaka baba uwe Muislamu. Wakasema okay, sisi tunataka wote tuwe Waislamu. What? Zaidi ya 100% wakawa Waislamu. Kumbe na wao majira ilikuwa bado ya kumpata baba. Sasa ndio wamempata baba, ndio majira hii. Na ndio maana sasa Inaruhusiwa kusema kweli, maana Yohana 4:23 na 24 imetimia, ambapo sasa kweli inaruhusiwa kusema. Ninapenda sana kumsimamisha ndugu yangu kutoka Zambia na zaidi kutoka Tanzania. Hawa ni wataalamu waliobobea wa theolojia, waliobobea. Kama yule ndugu yangu pale nyuma anaongea lugha 7 za kitabu na Kihehe na Kibena, lakini na anajua kabisa kulikuwa na akili 3 tu, na zenyewe hazikuwahi kuruhusu kweli kusemwa. Kulikuwa na falsafa, kulikuwa na psychology, kulikuwa na theology. Lakini hata kama muulize huyu ni mtaalamu mzuri kabisa, lakini ulikuwa huruhusiwi kuambiwa kweli. Anakuja profesa anakufundisha kitabu, ana kiko, anavuta kiko. Na wewe ni mtoto wa mchungaji, umetoka kijijini, uko chuo cha Biblia, profesa anakuja na kiko, halafu hakuambii kwa nini anavuta kiko. Kumbe anafundisha vitu hata yeye haamini. Waulize hawa wanajua. Uko chuo cha Biblia, profesa analewa, halafu hakuambii kwa nini analewa. Kumbe kwa kuwa haruhusiwi kusema kweli. Naomba mketi. Leo nina furaha, ukisema kweli hakuna tatizo. Kilichosababisha Paulo wamvue nguo sokoni, na alikuwa holder wa PhD yule ya sheria, wakamvua nguo sokoni, wakamburuta, wakamtandika, wakamwingiza chumba cha ndani cha gereza. Wanasema mpuzi huyu anasema nini? Sasa imagine wewe una PhD unaambiwa mpuzi kwa kuwa tu unataka kusema nini? Kweli. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16 utaikuta hiyo. Leo nukta hii, utakaposema kweli hamna atakaye kupeleka mahakamani tena tena. Kama Tanzania tuna upendeleo wa ajabu, tuna rais msema kweli anayependa uaminifu, na huwezi ukawa mwaminifu bila kusema nini? Kweli. Kwa hiyo hii ni majira ya kusema nini? Kweli. Lazima. Kwa hiyo mahali tulipoanzia sasa hivi ni hapo katika kuja kupata nini? Haki. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaruhusu wewe sasa upate haki ni kwa kuwa kweli inaruhusiwa sasa hivi. Sawa? Kweli sasa hivi inaruhusiwa. Kwa hiyo Pilato akija hapa sasa hivi akikuuliza kweli ni nini, una uwezo wa kumjibu. Lakini miaka 2000 iliyopita ulikuwa huwezi kumjibu. Heri. Mna furaha? Kwa hiyo basi sasa hivi tuna uwezo wa kusema nani hasa aliyeumba. Nani hasa aliyeumba. Lakini kulikuwa na tatizo la miungu wengi, mpaka anayetengeneza friji kipona anaitwa Mungu wa friji. Hakuna aliyeambiwa yupo Mungu Baba ndiye aliumba. Hakuna. Sasa hivi ukisema yuko Mungu Baba wote wanakubali. Lakini mwanzoni walikuwa wanakuona kama una kichaa, kwa sababu wanasema hivi, mimi sijawahi kufundishwa chuoni kwamba atakuja nani? Mungu Baba. Kila mmoja anakuambia hivyo. Kila mmoja anakuambia hivyo. Kwa hiyo tushukuru majira hii. Tumezaliwa kipindi inaruhusiwa kusema nini? Kweli. Na msema kweli sasa anapendwa kila mahali. Na kweli sasa hivi imekuwa ni nini? CV. Na nikisema kweli maana yake ni uaminifu. Kwa hiyo hapo ndio mahali pa kwanza kabisa ambapo unatakiwa ufurahi kwamba kweli inapendwa. Ukitaka kujua kweli ilikuwa hairuhusiwi, jambazi ameiba, Ushahidi upo. Hakimu anasema mnamo saa hii na saa hii ulikamatwa umeibwa. Anasema sio kweli. Lakini mashahidi wako hapa na vidhibiti vipo, kwa sababu falsafa, theology, psychology nasema usikubali kweli, ukatae kwanza. Na najuae kama hutamvulia mwingine wewe ukapona. Ndivyo ilivyokuwa katika majira zilizopita. Sasa ufurahi kweli na kubalika sasa hivi. Jambo la pili ambalo linaruhusu sasa hivi tuishi maisha ya haki. Jambo la pili ambalo linaruhusu sasa hivi tuishi maisha ya haki. Ukisoma Isaya 57:15, kitabu pale kinasema hivi: mimi ni Mungu Baba nikae juu mahali palipoinuka, tena ndani ya moyo wa uliotubu na kunyenyekea. Lakini Mungu Baba hakuwahi kupata nafasi kwenye moyo wa yeyote. Kwa nini? Kwa nini? Majira zote zilizopita, vizazi vyote vilivyopita, Mungu alikuwa anabebwa na wangapi? Na mmoja. Na yule aliyetumwa alikuwa hakubali wengine wambebe Mungu Baba. Alikuwa anakaa naye peke yake. Mungu wa Ibrahimu. Ukimkosa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Ukimkosa Yakobo, Mungu wa nani? Wa Isaka. Mungu wa Daudi. Ukimkosa Daudi, nenda kwa mwanae Sulemani. Mungu wa Daniel. Mungu wa Elia. Hiyo yote iko kwenye kitabu, sawa? Kwa hiyo na wewe ukionekana una nguvu mtaani, unahubiri vizuri, kama unaitwa Mwakifurefure, wote wanasema namtaka Mungu wa Mwakifurefure. Kwa hiyo Mungu alikuwa wa wangapi? Wa mmoja. Haikuruhusiwa kama mstari huu unavyosema kwamba yeye ni Mungu akae juu mahali palipo inuka na ndani ya moyo wa kila mmoja. Haikuruhusiwa. Leo tuna furaha. Hapo ulipo umembeba Mungu Baba kwenye moyo wako. Ndio maana sasa hivi hatunyoshi mikono juu, tunashika hapo alipo kwenye moyo. Sawa? Hapo ulipo wewe unaruhusiwa kumbeba nani? Mungu Baba. Na yeye alitamani muda wote akae wapi? Ndani ya moyo wako. Ni raha. Na hicho ndio kinasababisha sasa tuishi maisha ya nini? Ya haki. Maana Mungu Baba ndio nani? Ndio haki. Na sasa anaruhusiwa kukaa ndani ya kila mmoja. Mimi walipoanza kusema ise Mungu wako kiboko, nikasema please, please be careful. Hakuna Mungu wangu hapa, ni Mungu Baba wa wote. Kwa hiyo hapo ulipo umembeba nani? Unaamini? Unaamini? Lakini hiyo ndio shida iliyokuwepo. Wengine mlizoea dhambi, mnaogopa kumbeba Mungu Baba, hata mkiambiwa Mungu Baba anakaa kwa wote. Jamani, ametusamehe bure. Narudia, ametusamehe bure. Ukienda kwa afande pale, ujue Mungu Baba yuko kwake. Ukienda kwa mheshimiwa pale, ujue Mungu Baba yuko kwake. Ukienda kwa naibu meya pale, mimi naamini ni yeye, ile sura naikumbuka. Naamini yeye, maana walikuwa wananiletea picha kila wakati. Ujue Mungu Baba yuko wapi? Ndani ya moyo wako. Sawa? Sawa. Lakini mwanzoni ukipata shida ilikuwa lazima upige simu kwa yule anayesimama mbele ya wengine. Ni sawa sio sawa? Tumepita kwenye dini tumeona, kwenye madhehebu tumeona. Kwa hiyo hili la Mungu Baba kukaa ndani ya moyo wa kila mmoja sasa linaleta maisha ya nini? Ya haki. Utakwenda mahakamani utakuta hakimu ni nani? Ni yule aliyekaa ndani yake. Utakwenda polisi utakuta wewe unafikiri ni polisi, kumbe Mungu Baba yuko wapi? Ndani yake. Utakwenda kwa mheshimiwa pale, hukumu atakayotoa utagundua hapa nimekutana na nani? Na Mungu Baba. Utakwenda kwa mwananchi wa kawaida shambani kwake, akikwambia kitu utagundua ni nani? Ni Mungu Baba. Hiyo ndio inaleta maisha ya haki sasa hivi. Maana sasa hivi anakaa kwa kila Moja. Niwaulize swali dogo kabisa. Hivi haya ambayo anafanya Mheshimiwa Magufuli, hamwamini kama Mungu Baba yuko ndani yake kweli? Anaomba mseme wenyewe, hamwamini? Hivi unaamini mtu anaweza kafanya mambo makubwa namna ile kama sio Mungu Baba yuko ndani yake? Ndio hiki kinachoongea. Unajua kama Mungu Baba yuko ndani yako, huwezi ukavaa ile vazi pale ukalifurahia. Hutalifurahia. Kwa hiyo sasa hivi yuko kila mahali. Hicho ndio kinaleta jambo la pili linalosababisha maisha ya haki yafanyeje? Yawezekane. Kuna aliyenielewa? Nani anaamini amembeba Mungu Baba hapa? Aha. Sasa nenda kwa ndugu zako waambie, jamani, mna shida gani hapa? Hapa mnavyoniona mimi, aliyewaumba yuko hapa moyoni kwangu jamani. Ndio. Na utaona matatizo yanafanyaje? Yanaondoka. Ndio. Ukiwauliza hao makuhani wanaotoka mataifa ya nje, hawajawahi kunipigia simu hata mara moja. Lakini mambo yanafanyika. Ni sawa sio sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu Baba yuko wapi? Ndani ya moyo wao. Nilikuwa namsikiliza dada moja yuko Boston. Yeye anafuatilia masomo haya kwa njia ya WhatsApp na YouTube. Anasema alianza ndiko anakokwenda utawala wa amani yuko pale. Anasema yeye anaendesha Uber. Inaitwa Uber? Uber au Huba? Uber. Aha. Sasa alianza kwa nilangu, alianza na shilingi na dola ngapi kwa mwezi? Alipoanza kufuatilia masomo haya akaamini kwamba Mungu Baba yuko ndani yake. Ghafla akakuta kwa wiki anapata dola 700. Akasema ili niamini, nataka nione kama zitavuka dola 1000. Ghafla akakuta zimekwenda mpaka dola 1200 kwa wiki. Sawa? Lakini anasikiliza tu kwa nini? Kwa simu. Ila kilichosababisha hayo yatokee ni kwa kuwa ameamini Mungu Baba yuko wapi? Ndani ya moyo wake. Sawa? Mara alikuwa mji fulani akahamia Boston. Sasa akataka mwanaye aende kwenye institute fulani iko pale Massachusetts. Akasema weusi mara nyingi hawakubaliwi hapa, lakini ngoja nione kama kweli ninaye Mungu Baba hapa. Nataka mwanangu asome hapa. Ha! Alipokwenda, kitu cha kwanza yule binti anaulizwa, ni binti mdogo, teenager wa miaka 17 nadhani. Binti, tuambie wewe, tukikubali shule hii kitu gani utaleta? Akasema, hapa mimi nitaleta tabia nzuri, maana hapa ndani ya moyo wangu nimembeba Mungu Baba. Halafu ha! Aliposema hivyo, kompyuta zote kwenye laboratory zikazima, ikabaki ya kwake tu. Ha! Shule zipe kwa taharuki. Sasa wewe binti umefanya nini? Akasema, ni Mungu Baba. Mungu Baba ni kitu gani? Sasa kwa maisha wale mliokwenda Amerika mnafahamu, mtoto mdogo wa miaka 16 17 akizungumza God the Father, wasema huyu mtoto wewe umechanganyikiwa, unasema God the Father, umewahi kumuona huyu? Lakini yale yaliyofanyika pale na lango hilo hilo walipomkubalia kusoma pale, mama yake akasema, jamani, hivi kumbe huyu Mungu Baba mnayemsema ndio yuko hivi? Lakini anasikiliza kwa nini? Kwa simu tu. Akaamini kabisa. Yuko wapi? Wapi? Kwa moyo. Kwa hiyo na wewe leo uamini hiki ndicho kinaleta maisha nini? Ya haki. Yule binti alitamani shule ile, lakini anasema weusi huwa sio issue kabisa, lakini wakampenda mno kwa kuwa ameenda kwa sura, yani Mungu Baba anaonekana kwa sura yake. Halafu najua kaka unaweza kumkataa na dada, lakini hamna anayemkataa baba. Ukiona huyu anayemkataa baba, adhabu yake wewe mwenyewe unaijua, imeandikwa kwenye kitabu.
Kwa hiyo hata wale kama ni wakorofi namna gani, ilibidi wampokee kwa kuwa anazungumza habari za nani? Za Mungu Baba. Na wewe uelewe yuko huko ndani ya moyo wako huko. Nazungumza tumefikaje kuishi maisha nini? Ya haki. Jambo la tatu ni amani ndani ya moyo wa kila mmoja. Amani ndani ya moyo wa kila mmoja. Ukisoma Mwanzo 3 mstari wa 4, nilifafanua kidogo kule Tabora juzi na nilisimama hapo kwa muda wa saa nzima, lakini hapa nitafupisha kwamba kila aliyezaliwa moyo wake ulikuwa na vipande vingapi? Viwili, mema na mabaya. Hata wachoraji wa moyo mnafahamu wanavyochora, wanachora vipande vingapi? Viwili. Sasa ilitokana na nini? Tunasoma pale nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ambao Mungu Baba aliwaumba. Akakutana na Hawa akiwa hana information ya kutosha ya bustani ya Eden. Mstari wa kwanza katika mlango wa 3, wa pili na wa tatu, Hawa anajibu vizuri. Lakini alipoulizwa swali la kuchanganywa akili kidogo na nyoka, moyo wake ukageuka upande wa ngapi? Wa pili. Kuanzia hapo moyo wa kila mmoja ukawa na vipande vingapi? Viwili. Na ndio wanasosiolojia wakaja na msemo kwamba hakuna yeyote mwenye nia moja, wote wana nia ngapi? Mbili, au wana hiari mbili. Leo nina furaha. Nina furaha kwamba sasa tumefika mahali ambapo kila mmoja na hiari ngapi? Moja. Maana moyo wake una kipande kimoja cha mema peke yake. Kwa hiyo basi hicho cha kuwa na hiari mbili ndio kilikuwa kinasababisha kila mmoja moyo wake usiwe na amani. Unalisikia jambo jema, ghafla unasikia sauti nyingine ndani kwa ndani inakwambia uongo huo. Hicho ndio kilikuwa kinasababisha kila mmoja akae bila amani, awe na kitu katika moyo kinaitwa uwanja wa mapambano. Sasa uwanja wa mapambano ndani ya moyo umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu sasa anakaa nani? Mungu Baba. Sasa tutakuwa na amani. Familia yako, kazini kwako, shambani kwako, mgodini kwako ni nini? Amani. Maana moyoni kwako hakuna hiari mbili, kuna hiari ngapi? Moja. Hilo la tatu ambalo linasababisha sasa tuishi maisha ya nini? Ya haki. Maisha ya nini? Ya haki. Jambo la nne ni moyo mpya. Moyo mpya zaidi ya ule tunaosoma katika Ezekiel 36:26. Ni zaidi ya ule. Ninaposema moyo mpya, wakati natambulisha mkutano huu niliwaambia hivi, kila ukoo, kila kabila, kila lugha, kila mtu, hata kama watoto umewazaa mwenyewe, kila mmoja alikuwa anakuja na moyo wake. Ila sasa wote tuna moyo wa nani? Wa Mungu Baba. Jambo hilo ndio limesababisha tuwe na moyo mpya. Huyo Mungu Baba ambaye yuko ndani ya moyo wako ndiye anasema uishi hapa, usiishi hapa. Uvae hiki, usivae hiki. Ufanye kazi hapa, usifanye kazi hapa. Anakuelekeza uyatende yaliyo mema, na unatoa hukumu ya haki, kwa sababu sio wewe tena, ni yeye anayeishi. Umepokea hiyo? Nasema ni moyo mpya kwa sababu ni moyo wa nani? Wa Mungu Baba. Maana tumekubali aishi wapi? Ndani ya moyo. Jambo la tano. Jambo la tano ambalo lilimshinda hata Musa, wewe unaliweza, ni mamlaka ya kulinda moyo. Mamlaka ya kufanyaje? Ya kulinda moyo. Katika Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 ule mstari wa 165 inasema hivi, wana amani nyingi washikao sheria ya Mungu Baba, wala hawana la kuwakwaza. Kitu kilichokuwa kinaleta shida katika maisha ya kila mmoja ni kukwazika unapokutana na kitu ambacho hupendi. Sawa? Ulimsikia hata hapa mheshimiwa mgeni rasmi akisema, hii sintaliongea maana sitaki kuwakwaza. Kwa sababu alijua tabia ya mtu ni kufanyaje? Ni kukwazika. Tunasoma katika Hesabu 12.
Kwamba Musa alikuwa mpole kuliko watu wote chini ya jua, lakini wale anaowaongoza alifika mahali wakamkosesha, akakwazika, akakasirika, mpaka akamwambia Mungu Baba, je, hawa mimi ndio niliwatunga mimba hawa? Basi akakasirika, akakwazika, akapiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Sasa tunamtukuza Mungu Baba kwamba anayeishi ndani yetu ni yeye, hatukwaziki tena. Hiyo inaitwa mamlaka ya kulinda nini? Moyo. Ukitaka kulinda moyo usifanyeje? Usikwazike kwa lolote. Usikasirishwe na kitu chochote. Hiki nacho kinasababisha tuishi maisha ya nini? Ya haki. Unapoishi bila kukwazika, ni rahisi kumvumilia mwingine, ni rahisi kumchukulia mwingine, ni rahisi kumvumilia mpaka naye akabadilika. Lakini kama unakwazika, akikukosea mara moja tu tayari umeshawaka. Unajua hapa kulikuwa na wazee, gari yake ikisikika watoto wote uvunguni, maana hawajui baba amekujaje leo jioni. Kuna wengine tulikuwa hivyo, lakini najua wote tumeshabadilika, maana anayeishi sasa hivi ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo hiki kinasababisha sasa tuishi maisha ya nini? Ya haki. Jambo la sita, tumepata wokovu halisi. Tumepata wokovu halisi. Mimi nimeshawaambia mara nyingi, nilikaa kwenye ulokole miaka 47. Ukiniangalia usoni huwezi ukajua. Nikizungumza hivyo wengine huwa hawaamini kama ni kweli. Ni kweli. Nimekaa kwenye ulokole miaka 40 na ngapi? Na 7. Na tulikuwa tunasema mke wako akikwambia naomba mkufu wa dhahabu, unakuwa mkali. Huyu hayuko rohoni, ananiomba vitu vya mwilini. Kwa sababu wokovu ilionekana ni kufanyaje? Umaskini. Karohoni wewe usiniombe mkufu wa dhahabu, usiniombe mchuchumio. Lakini tumefika mahali sasa kwenye wokovu halisi, tunataka uendeshe gari zuri, ujenge nyumba nzuri, uwe na shamba kubwa, uwe na mgodi, uwe na kiwanda, uwe na kampuni kubwa. Vitu vionekane halisi. Unajua zamani nikiwa nafanya kazi kama hii, sawa? Ukiniona naendesha kama lile gari nimekuja naendesha, wote wangesema huyu ni Freemason huyu. Ndio maana naendesha nini? Land Cruiser. Lakini sasa hivi wewe unayemwamini Mungu Baba, tunakutaka uendeshe gari nzuri, ukae kwenye nyumba nzuri. Maana unafanya kazi, maana una mgodi, maana una kiwanda, una shamba kubwa. Huo ndio unaitwa wokovu halisi. Sio yale maisha tulikuwa tunaishi ya kukosa nauli kutoka hapa kwenda Mwandiga kwenda Ujiji. Mnanisikia leo? Ni wakati wa kuendesha magari mazuri, kukaa kwenye nyumba nzuri. Mnapokea? Nashukuru hata mgeni rasmi amesema muamini awe nayo ongea ni kweli. Hao hamkusikia? Nyie mnafikiri mgeni rasmi alikuwa anaongea ni Mungu Baba ndani yake. Nyie hamkujua? Sasa hivi Mungu Baba yuko kwa kila mmoja. Umeelewa hiyo? Umepokea? Sasa hilo litasababisha tuishi maisha ya haki, maana hatuoneani wivu tena, hatuoneani kijicho tena, si ndio? Jambo la saba ambalo linasababisha sasa tuishi maisha ya haki, tuna shamba jipya. Tuna shamba jipya.
Na ndani yake ndio hii bustani mpya imetokea. Ndani yake ndio hii bustani mpya imetokea. Ukisoma katika Wathesalonike wa pili mlango wa pili ule mstari wa 7, kuna kitu kimoja kimeandikwa pale kwamba yuko azuiaye. Sasa nafsi ya kanisa isiyoonekana kwa macho ilikuwa duniani ikiwa nenepesha. Sasa Mungu Baba ameleta mpya, ile ameiondoa. Ile ameiondoa. Kwa hiyo basi hakuna kinachozuia tena wewe kufanya mambo makubwa. Sawa? Kilichokuwa kinasababisha dunia ishindane na wewe unayetenda kwa haki hakipo tena. Unaye Mungu Baba ndani yako na ushindani haupo tena. Kwa hiyo anza kuzalisha na utapata. Ukipanda utavuna. Sawa? Ukifanya kazi ya halali kabisa utalipwa. Hilo ndio shamba jipya. Yaani huwezi ukatumikishwa tena. Maana tatizo lilokuwepo katika shamba la zamani, wengi tulikuwa hatuna mikono. Unapokea mshahara kumbe sio wewe umepokea, umepokea mwingine. Ndio shamba la zamani lilivyokuwa. Unanielewa nachoongea? Tatizo lilikuwa hapo. Tatizo lilikuwa hapo. Lakini sasa hivi anayepokea mshahara ni wewe. Anayepokea faida ni wewe. Hakuna uchawi utakao kuibia mikono tena. Namaliza haraka kwa sababu nataka mgeni rasmi asikilize ule wimbo kutoka Kenya. Sawa eh? Hapo nilikuwa nazungumza shamba jipya. Anayepokea faida ni nani? Ni wewe. Ukipanda utavuna wewe. Katika kitabu cha Isaya 65 kuanzia 22, kitabu pale kinasema hivi, sasa hivi ukijenga utakaa wewe, ukipanda utavuna wewe. Sawa? Lakini zamani haikuwa hivyo. Ulikuwa ukijenga anaishi mwingine. Una furaha? Mimi zaidi. Mimi zaidi. Sasa namalizia kwa kusema hivi. Namalizia kwa kusema hivi, kinachosababisha sasa tuishi maisha ya haki, kulikuwepo na sheria. Kulikuwepo na nini? Na sheria. Siku moja niliwahi kwenda Uholanzi. Sawa? Niliwahi kwenda wapi? Uholanzi. Mnanisikiliza vizuri? Jamani, ibada hii imependelewa jamani. Hivi jamani, hao wapande cheo wasipande cheo? Haya, sikiliza sasa. Niseme nilichotaka kusema. Niliwahi kwenda Uholanzi kwenye chuo. Si unaona sasa, huyu ndiye aliyepokea ile shule yetu bwana. Apokee na nyingine bwana. Umesikia hii? Kulikuwa na profesa mmoja anatoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikakuta wamemshusha cheo kwa kuwa tu anatoka kusini mwa Ikweta. Lakini ni nani? Profesa. Qualified. Ilikuwa ni sheria. Ilikuwa nini? Sheria. Sasa hiyo sheria haipo tena. Na mahakama ilikuwepo kabisa. Mwaka 94 nilipata upendeleo wa kuwa London. Sasa weusi wakawa wameanza kuendesha magari makubwa makubwa kuliko weupe. Kukatokea malalamiko kwamba jamani, mbona weusi wanaendesha magari makubwa sana siku hizi? Kwa sababu kulikuwepo na nini? Na sheria.
Ila haijaandikwa popote, lakini iko wapi? Kwenye moyo. Hiyo sheria haipo, hiyo mahakama haipo, huyo hakimu hayupo, hiyo hukumu haipo tena. Wewe sasa hivi endesha gari zuri, jenga, mradi uipate kwa haki, sio kwa kuuza madawa ya kulevya au bangi. Mradi uipate kwa nini? Kwa haki. Kwa hiyo sheria iliyokuwepo iliyokuwa inazuia wewe usipate vitu vizuri, Mungu Baba amefanyaje? Ameiondoa. Ingawaje ilikuwa haijaandikwa mahali popote, ilikuwepo tu inahengi mahali, lakini ilikuwa na nguvu kweli. Ukipeleka bidhaa zako tu kaskazini, wanakupangia bei. Ilikuwa ni sheria, ilikuwa ni mahakama, ilikuwa ni hukumu. Sasa hiyo haipo tena. Umesikia wanakuja hapa bustani mpya. Eh? Kwa hiyo sasa kuna maisha ya nini? Ya haki. Sema maisha ya haki. Maisha nini? Ya haki. Hiyo ndio bustani mpya. Ile mifumo iliyokuwepo mahali pasipoonekana kwa macho haya, Mungu Baba amefanyaje? Ameiondoa. Ndio maana nataka tusimame tushukuru, alafu binti yangu kutoka Voi asimame atuimbie ule wimbo uliompandisha ndege kuja hapa kuimba. Simama tushukuru, tupokee maisha nini? Ya haki. Naomba ushukuru kwanza, alafu aje ashike mic. Mungu Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa. Baba, niseme nini kama sio kutukuza na kuhimidi? Ninakupenda mno kwa kuwa sasa tumeyapokea maisha ya haki. Tunakushangilia kwa kuwa ni wewe uliyetenda hivi kwa damu yako. Unajua, yani zamani kwanza haikuwa na haki kuwa na waheshimiwa kama hapa. Si unaona sasa hivi? Eh? Hey. Lazima tufurahi jamani, eh? Vivian, karibu. Mpeni mic haraka. Ukiweza kufuatisha na wewe ushukuru, maanake ni wimbo wa kushukuru kwa mambo haya makubwa tuliopewa. Kampigie kama ulivyofanya lango lile. Yaani huyu alikuja kuimba wimbo huu tu ili tujifunze kushukuru Mungu Baba anapotutendea mambo mazuri.
Baba, namna gani we nitakushukuru, namna gani we Baba, namna gani owe owe, namna gani Baba, namna gani we nitakushukuru, namna gani Baba, namna gani owe owe, namna gani Imba Baba, imba Baba, owe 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 owe, imba Baba kwa yote uliotenda, fanye nini mimi? Owe owe, namna gani umebadilisha jina langu Baba, umenipa jina lako halisi, naonekana kwa sura yako Baba. Owe owe, namna gani umetufanya familia Halisi, umetupa moyo moja Mungu Baba, tutakushukuru namna gani? Owe owe, namna gani? Umebadilisha jina langu Baba, umenipa jina lako halisi, naonekana kwa sura yako Baba. Owe owe, namna gani? Umetufanya familia moja halisi, umetupa moyo moja Baba, tutakushukuru namna gani? Owe owe, namna gani? Imba Baba, imba Baba, owe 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 owe, namna gani? Sifu Baba, sifu Baba, owe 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 owe, namna gani? Cheza kwa Mungu Baba. Kama ni bustani jipya umenileta mimi, kama ni shamba jipya umenipa mimi, unafanya makao ndani yangu. Owe owe, namna gani? Umesimamisha utawala wa amani, sitaona vita tena mimi. Tunaishi Baba kwa uso wako wewe. Owe owe, namna gani? Kama ni bustani mpya umenileta mimi, kama ni shamba jipya umenipa mie, naonekana kwa sura yako Baba. Owe owe, namna gani? Imba Baba, imba Baba, amesimamisha utawala wa amani. Owe owe, imba Baba, imba Baba, Baba namna gani? Owe owe, namna gani? Shangwe na vigelegele. Baba namna gani we? Nitakushukuru namna gani we? Umerejesha tabasamu usoni, nitakushukuru namna gani we? Kilio changu umekifuta Baba, umenipa furaha moyoni, nitakushukuru namna gani we? Owe owe, namna gani? Imba Baba, imba Baba, owe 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 owe, amekamilisha Isaya 2:2. Imba Baba, owe owe, namna gani?
Nashukuru sana. Nashukuru Mungu Baba wabariki, asante. Sasa naomba wote tushukuru. Naomba.
Wote tushukuru, alafu tumkaribishe naibu meya tusalimie kwa muda mfupi, alafu tumalize. Ila tunaomba asitushukuru sisi kwa sababu ya ile shule alipewa na Mungu Baba, sio sisi. Asije akatushukuru sisi alafu akatugombanisha na Mungu Baba. Haya, tushukuru kwanza. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya wimbo huu, na sisi tunakushukuru kwa ajili ya yote uliyotutendea. Tunakushangilia kwa ajili ya yote haya, kwa damu yako imekuwa hiyo. Naomba tumpe hata dakika mbili. Karibu mstahiki. Naomba tuketi tumsikilize.
Heri mliobarikiwa na kwa Mungu Baba. Heri heri. Hongereni. Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiongozi mkuu wa kanisa halisi la Mungu Baba, waumini wa kanisa la halisi la Mungu Baba, nimesimama hapa kwa lengo moja tu, kama nilivyoambiwa na kiongozi wetu mkuu wa kanisa hili la halisi la Mungu Baba, nije kusalimia. Mimi naitwa Athmani Musa Athmani, ni diwani wa kata ya Buzebazeba, manispaa ya Kigoma Ujiji, na naibu mstahiki meya. Awali ya yote, nami nichukue fursa hii ya kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa katika majira haya ya alasiri, tukiwa tunapata neno la Mungu, lakini pia na kupata nyimbo mbalimbali ambazo zimekuja kutujenga kiimani. Na pili, hata kama kiongozi wangu mkuu amesema nisilishukuru kanisa hili kwamba nitakuja kuwasaliti na Mungu Baba, mimi nasema hapana. Mimi nasema hapana. Nina haki kabisa kwa ukweli kama alivyokuwa akiuzungumzia hapa wa kulishukuru kanisa halisi la Mungu Baba kwa kazi kubwa lililofanya kanisa hili tokea mwezi wa 12 tarehe 27 mwaka 2018 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Lilifanya kazi kubwa katika kata yangu Buzebazeba katika kunisaidia kwenda kumaliza madarasa 4 na ofisi moja ambayo tayari vilikuwa vinakwenda kunishinda. Nazitoa shukrani hizi kutoka katika moyo wangu kabisa kabisa, na Mungu anaona. Nalishukuru tena kanisa hili kwa hatua nyingine ya kunisaidia kama jinsi ambavyo nilivyoeleza mara ya kwanza. Lakini pia hata viongozi wenyewe wanaliongoza kanisa hili, kama wangekuwa hawataki wasingeweza kunisaidia. Kama sio kuwa na Mungu Baba katika nafsi zao wasingeweza kunisaidia. Lakini kwa sababu walikuwa na Mungu Baba katika nafsi zao, wakawa wepesi kunisaidia baada ya mimi kupeleka maombi. Lakini pia nimshukuru Mungu Baba kwa kuingia katika nyoyo zao na kuwatia imani ya kuona kitu hichi ni kitu cha jamii kinafaa tukisaidie. Mzee wangu kiongozi wa kanisa la Mungu Baba, Kwa sasa labda nitoe taarifa, na hata jana kama nitakuwa sikusahau, nilizungumza na mzee wangu mkuu wangu wa wilaya mzee Samson Yanga, nikimpa taarifa fupi tu ambazo japo hazikuwa rasmi kwamba nategemea Mungu kama atanisaidia na atapenda kwa mapenzi yake, Januari shule ile iende ikapokea wanafunzi waliomaliza mwaka huu. Kwa sasa nimebakiwa na vitu viwili ambavyo ndio navifuatilia kwa karibu zaidi. Nimebakiwa na madawati ambayo gharama yake ni milioni 17. Na juzi nikiongozana na afisa elimu sekondari nilizungumza na tulikuwa na afisa elimu sekondari tukizungumza na wakandarasi aidha wazabuni ambao watakayekuja kututengenezea madawati yale kutoka VETA hapa Kigoma. Tulikubaliana nao vizuri, japo hatujamaliza taratibu zetu, lakini najua kwamba tutakwenda kumaliza na tutakubaliana taratibu zingine ziendelee, waende wakamalize haraka zaidi ili kutaka mwakani Mungu akipenda wanafunzi waingie. Na la mwisho ni nilikuwa na vyoo viwili, kimoja nimekushamaliza na kingine naelekea kwenda kukimaliza kwa sababu kina mabanda mawili, kina banda la walimu na kina banda la wanafunzi, lakini shimo ni moja. Na hili na lenyewe tayari nimekushaliombea shilingi kama milioni 9 na laki 5. Jumla zote zilikuwa kama milioni 26 na laki 5, kitu kama hicho, ambacho kwa sasa ndio nakimbizana nacho ndani ya miezi hii miwili na kidogo iliyobakia, twende tukamalize, alafu tumuite mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya aende akatufungulie shule ile. Lakini pia sio yeye peke yake, italazimika kama Mungu atatusaidia na viongozi wa mkoa wa kanisa hili, ikiwezekana hata na taifa wa kanisa hili kanisa hili asilia la Mungu Baba, tutawaalika na wao waje wafanye angalau maombi yao kwa muda. Tutawaalika kwa sababu kwa kweli nina furaha sana sana sana, na ndio maana nilipopata taarifa hizi toka tarehe 10 nafikiri, kiongozi wa kanisa halisi la Mungu Baba wa mkoa huu wa Kigoma aliniletea barua, hakunikuta, kaiacha kwa secretariat. Nilipofika nikaikuta ile barua, nikaletea ofisini, nikaisoma. Baadaye akafanya mawasiliano na mimi kupata uhakika zaidi. Kwanza nimepata barua. Alipojua nimepata barua akasema basi na kuomba ufike. Nikamwambia Mungu akipenda nitafika, na nimefika. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mrefu, sasa nirudishe miki hii kwa kiongozi. Nikushukuru tena kunipa nafasi hii ya kusalimiana na waumini na kwa mapenzi kwa mapenzi halisi ya Mungu Baba, nakushukuru sana. Asante sana.
Heri, heri, heri. Sifa na heshima na utukufu apewe nani? Mungu Baba. Maana hapa hakuna mwenye uwezo wa kujenga ile shule, alikuwa ni yeye mwenyewe Mungu Baba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wako, na huu ndio ule upendo usiobagua ambao tunaupenda kabisa uwepo. Sisi tunaona Ujiji yote imekuja kwa wewe kuwepo hapa, na mji mzima tunajua umekuja. Basi naomba tusimame tushukuru. Heri, heri, heri. Naona muda umekwenda, mambo yanazidi kuwa matamu, lakini inabidi tumalize mambo mengine Mungu Baba mwenyewe atayafanya. Mimi naomba niseme nimefurahi kuwaona, lakini zaidi nimefurahi kuona uongozi uko hapa. Mimi naomba niwaambie hivi, naomba nisikilize kwa upendo. Wewe uliyefika hapa, Unaondoka na vitu hujawahi kuondoka navyo, ni vizuri mno. Mimi hii sihitaji kuapa, ni kweli kabisa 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 kabisa. Na kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya na ofisi ya meya ikiwa hapa, nataka nikuhakikishie kuanzia leo mtaona maendeleo ya kutisha mno katika mkoa huu. Nakuhakikishia hiyo. Yaani hiyo sikupambi. Sikupambi, nina hakika nayo. Nina hakika nayo. Nina hakika nayo kabisa. Mataifa mliopokea kanisa. Sawa? Mataifa mliopokea kanisa hili, nataka niwaapie mtashangaza. Nawahakikishia hamjapoteza nauli kuja hapa. Sawa? Hamjapoteza nauli kuja hapa. Waandishi wa habari mliokuja hapa, nataka niwahakikishie kwamba habari zenu zitapendwa kuliko mwandishi yoyote. Hiyo nawahakikishieni. Heri. Mimi sitaki kusema mengi kwa sababu vitendo vinaongea zaidi kuliko. Tukikutana hija inayokuja, wengi wenu mtakuja mnaendesha magari yenu wenyewe. Mnanisikia? Sasa ninachopenda zaidi ni kwamba sauti hii haibiwi tena. Sawa bwana? Naomba basi tuinue sauti tushukuru hii ibada, tuipeleke kila mahali. Alafu tuwe na sherehe, tuwaruhusu hata viongozi wetu waende, wasije wakaenda usiku. Sawa? Naomba tupeleke ibada kila mahali kwamba sasa bustani mpya imezinduliwa. Na ukitaka kufanikiwa uje ukanyage hapa. Na kabla hatujamaliza kabisa, mimi nitamwomba Dr. alikuwa anaitwa Christian Ngosa kutoka Zambia, atasema kitu. Nitamruhusu aongee kwa Kiingereza ili wote wasikie. Sasa naomba ushukuru kwamba haya niliyotamka ni kweli. Mungu Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua na kuhimidi na kusujudia kwa sababu umetenda mambo makubwa ambayo hayajatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Kwa kuwa umetenda mambo makubwa, umetufikisha hapa wewe na umewaleta viongozi. Ninakubariki, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Ni wewe uliyetutendea haya. Tunakushangilia kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Iwe kwa. Shukuru na mimi sasa kwa sauti ya moyo mmoja. Sema: Mungu Baba, jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya kuzindua bustani mpya ya Mungu Baba mahali hapa Kigoma, Tanzania. Tunapokea viwanda, tunapokea mashamba makubwa, tunapokea Migodi, makampuni makubwa, tunapokea promotion ambazo hazijawahi kuonekana katika maisha ya yeyote. Jioni ya leo, mataifa yote yaliyohudhuria mahali hapa lazima tushangaze kama wewe mwenyewe ulivyotamka. Jioni ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya uongozi wa mkoa huu ambao wametupokea kwa upendo na furaha na ukarimu wa ajabu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila moja aliyehudhuria ibada hii. Tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ibada hii tunaipeleka kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa. Tunaipeleka kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Ibada hii tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika. Kila mkoa wa Tanzania tunapeleka ibada hii. Mataifa yote yaliyohudhuria mahali hapa tunapeleka ibada hii kwa viongozi wote wa mataifa yaliyohudhuria ibada hii tunaipeleka. Tunapokea mambo makubwa ambayo hayajawahi kuonekana mahali popote. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa hiyo. Sasa Genesis, naomba hawa wageni ili tusije tukaenda wakaenda usiku, wapatie kreti moja moja ili waende mapema. Anza kwa mgeni rasmi na kwa huyu aliyevaa kofia na usidie, okay, na kwa mstahiki naibu meya, wapatie. Aha. Wapelekeni kwenye magari yao, tuwaruhusu waende mapema. Waheshimiwa, tunawashukuru, hatutaki mwende usiku, tunawaruhusu. Naomba Genesis, hebu wasindikize mpaka pale, halafu kuhani wa mkoa huu amalizie, wewe uje utuhudumie. Asante. Asante sana. Asante.
Baba, namna gani we nitakushukuru, namna gani we Baba, namna gani owe owe, namna gani? Imba Baba, imba Baba, imba Unanipenda mimi, unanipenda uzao wako. Mungu Baba, penda uzao wako. Mungu Baba unanipenda mimi, ukanichagua nikuone, ukanileta bustani mpya, bustani mpya ya Mungu Baba. Umebadilisha moyo wangu, umenipa moyo wako moja, umenipa na familia yako halisi. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, mshindi, ni mshindi. Mungu Baba ni mshindi, ni mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki. Mungu Baba ni mwenye haki, Mungu Baba mwenye haki, ni mwenye haki. Mungu Baba ni mwenye haki, ni mshindi, mshindi, ni mshindi, ni mshindi.
Twende wote. Moja ya Baba imesimama, bustani mpya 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 imesimama. Twende! Ndani yake kuna familia moja, ndani yake kuna kaka mmoja, ndani yake kuna dada mmoja, ndani yake ndugu ni moja, ndani yake kuna lango moja la kuingia pekee. Ndani yake kuna maisha ya amani, ndani yake kuna maisha ya furaha, yani ndani yake kuna maisha yenye upendo, upendo, upendo wa kweli usiobagua, ya. Upendo wa kweli usiobagua. Bustani mpya, bustani mpya nimeipokea, bustani mpya nimeipokea, bustani mpya, bustani mpya, bustani mpya. Kigoma nimejikubali, Kigoma nimeelewa ya kwamba Mungu Baba amenipendelea, Mungu Baba ndani yangu. Kigoma nimejikubali, Kigoma nimeelewa ya kwamba mimi ni bustani mpya ya Mungu Baba, yani chanzo cha baraka kwa mataifa mengine. Yeah. Tazama mataifa makundi kwa makundi wakuja kujifunza sauti ya Mungu Baba. Tazama mataifa makundi kwa makundi, wanakuja kutazama upendeleo tulionao. Umebaki wewe Mungu Baba pekee, umebaki wewe Mungu Baba pekee. Twende. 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 Umebaki wewe Mungu Baba pekee. Mwambie jirani yako umebaki Mungu Baba. Twende. Amebaki yeye Mungu Baba pekee. Umebaki wewe Mungu Baba pekee. Twende. Twende. Mungu Baba umebaki wewe. Mungu Baba umebaki wewe. Una tegemezi upo wewe. Una msaidizi upo wewe. Mungu Baba, jina lako linatukuzwa, jina lako linasifiwa, jina lako sasa laabudiwa Baba. Tena ngoma, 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 ngoma.
Imekuwa hiyo. Basi Dr. Ufahamu, tunaomba uje useme kitu kwa lugha ya Kiingereza. Mpeni mic. Alafu tumalize. Karibu. Ongea moja kwa moja tu kwa lugha ya Kiingereza. Mwekeni vizuri hapo.
Heri uliyebarikiwa na Mungu Baba. Nimefurahi mno mno. Baba wa uzao na mama wa uzao, moja halisi, lango halisi, and all the Kohani that are serving God the Father in reality.
Imekuwa.
May I just simply say, heri uliobarikiwa na Mungu Baba. Standing here, it is a great testimony for my life because something which God the Father spoke 12 years ago has been established this afternoon. It is something that I have never shared with a lot of people apart from my kanisa and few individuals.
Umesikia? Kuna kitu ambacho Mungu Baba alimwambia miaka mingi ndio kimetokea leo, hajawahi kumwambia yeyote zaidi ya kanisa wake.
That thing God the Father showed me exactly this place and everything that has happened in this place that has been manifested today. For this reason, namshukuru Mungu Baba sana kwa kuwa for real ni upendeleo usiobagua forever. The thing is, as you can see, I'm holding mto wa msamaha wa bure. I have, in short, I have a testimony that I would like to encourage each and every uzao wa Mungu Baba here to say. There might be some of us that have been taking mto wa msamaha wa bure. The way this looks, I can urge you, this is not the way that you see it. Why? Where I'm coming from in Zambia, through the teachings, the voice and the sauti ya Mungu Baba that we have been receiving, people in Zambia, especially 4 pregnant ladies, delivered upon receiving uyu mto wa msamaha wa bure, to the extent that one almost delivered a child in my sitting room. Coming to realize and trying to understand this, a lot of people in Petauke, they have been flocking to my home, wanting to know the secret behind Mto wa Msamaha wa Bure. I answered them and I said, it's not me. I am uzao wa Mungu Baba, mtoto wa baba na mama wa uzao wako wa Mungu Baba. For that reason, the God the Father, who is standing to be with us in the midst, is the one that is doing everything beyond explanations in the lives of people.
Sawa.
For this uzao wa Mungu Baba, I encourage you. God the Father is here. For everything that you might be thinking in your own capacity, other people might be thinking to say, doing this for the purpose of being identified, doing that for the purpose of doing that. It is a matter of heart. The content of heart is what determines and connects one in order for God the Father to manifest his power and the glory on an individual's life. Uzao wa Mungu Baba, unisamehe kwa kuwa nimeongea kidogo Kiswahili, but I can promise you my second coming nitaongea Kiswahili kizuri,
Sawa.
nipo nitamwimbia na kucheza Mungu Baba kwa Kiswahili na mwenyewe.
Sawa, sawa.
Rasmi, Mungu Baba atubariki mno. Remain blessed. Uzao wa Mungu Baba imekuwa.
Imekuwa. Heri. Simama nikwambie kitu halafu tumalize. Mimi nilijua ana kitu huyu cha kusema. Nisikilizeni. Nilijua huyu ana kitu cha kusema jioni ya leo. Ninachotaka kusema ni hiki hapa. Yaani kama ni swala la mazoea tuna A+. Kama ni swala nini? La mazoea. Tuna nini? Tuna A+. Sasa jamani, kuanzia nukta hii, Nenda ugaragare, mwambie Mungu Baba, niondolee nini? Mazoea. Mimi nawaonya. Natumia kitu ambacho sijawahi kuongea. Nafanyaje? Nawaonya. Futeni A plus ya nini? Ya mazoea. Ndio kitu tumeondoka nacho hapo. Huyu aliambiwa na Mungu Baba mwenyewe muda mrefu sana. Leo amefanyaje? Ameona. Na kati ya vitu ambavyo hakusema, hicho kitu alichoona hakuamini kama kinaweza ikatokea wapi? Hapa. Sasa kilichomshangaza kimetokea wapi? Hapa. Sasa atukuzwe Mungu Baba na moyo wa unyenyekevu. Hakujali elimu yake wala hakujali cheo. Akakubali, akaja. Amefuatilia, amefuatilia, amefuatilia mpaka leo imefanyaje? Imetokea. Jamani, narudia, kila mmoja leo aondoke na hiki. Mwambie Mungu Baba, naenda kufuta A plus ya nini? Ya mazoea. Unafahamu jamani, wengi wengi mimi wananiita zezeta, mimi hapa. Wengi. Lakini mimi sio zezeta. Narudia, mimi sio zezeta mimi. Genesis hujui, hujawahi kuambiwa. Mimi wananiita nani? Hata haya yanayotokea mikononi mwangu hawaamini. Hawaamini. Leo ndo kitu namalizia hapo. Tumekunywa soda, tumecheza, tumeimba, ondoka na hiki. Kufuta nini? Mazoea. Haya. Genesis. Sasa naahirisha ibada hii kwa kusema hivi, kama ulivyofika salama hapa, urudi salama. Narudia, kama ulivyokuja hapa salama, ufike salama, ukiwa na viwanda na mashamba na majumba na magari na migodi na utajiri wa kutisha, lakini uondoe mazoea. It is very dangerous kwa yeyote atakayerudia kuwa na nini? Na mazoea. Barikiwe.